Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tumekutana na mrembo ambaye anajishughulisha na masuala ya mazingira na atatuambia yeye ni nani. Ana jarida lake ambalo linaitwa A Call for Environmental Conservation, hasa katika kipindi ambacho tunashuhudia mabadiliko ya tabia ya nchi. Dada, mambo?
Poa.
Mzima ndugu yangu?
Mzima kabisa.
Kwa wale pengine ambao hawakufahamu, ungewaambia watazamaji wa Mwananchi Digital wewe ni nani, unafanya nini?
Mimi kwa majina naitwa Upendo Mwakyusa, ni mwanasayansi wa mazingira. Niko chini ya organization ya Call for Environment Conservation Organization ambayo mimi ni founder na mkurugenzi, lakini pia mimi ni mwandishi, I love writing, kwa hiyo huwa naandika makala mbalimbali, na leo tunazindua jarida letu ambalo linaitwa A Call for Environment Conservation, ambalo jarida hili, hii ni vol 1, lakini zitakuwa zinatoka kwa awamu nyingine nyingi.
Nini kimekusukuma kuandaa jarida la mazingira?
Kwanza kabisa mimi napenda kuandika. Mungu amempatia kila mtu kipaji. Mimi kipaji changu kipo kwenye kuandika. Kwa hiyo cha kwanza kabisa napenda kuandika. Lakini kitu kingine, mimi nimesoma sayansi ya mazingira. Kama nilivyojitambulisha awali, mimi ni mwanasayansi wa mazingira. Kwa hiyo nimeamua kutumia knowledge ile niliyoipata darasani kuisaidia jamii yangu ili kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu, tunafikia mipango yetu kwa kuwa na mazingira ambayo ni mazuri. Kwa sababu nafahamu kila mtu anajua hakuna kitu ambacho kinafanyika sehemu nyingine tofauti na mazingira. Tumeshuhudia mabadiliko mbalimbali katika mazingira ambayo yameleta athari katika sehemu mbalimbali kiuchumi na katika mambo mengine mengi. Kwa hiyo inatuwezesha sisi kufahamu kwamba ni kwa namna gani mazingira ni ya muhimu. Kwa hivyo mimi nimeamua kutumia kipaji pamoja na elimu nilionayo kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa mazuri kwa kizazi chetu cha sasa na cha baadaye.
Pengine nini hasa ambacho kipo kwenye hili jarida?
Hili jarida kama nilivyosema, hata ukisoma hapa, hii ni vol 1. Hii ni vol 1. Kwa hivyo hili ni toleo la kwanza, litakuwa kama introduction. Lengo kubwa la hili jarida ni kuamsha hisia za watu, kuweka mwamko kwenye jamii ili kuhakikisha kwamba watu wanachukulia mazingira kama ni kitu cha muhimu, na sio tu kuchukulia kama kitu cha muhimu, lakini wanajihusisha katika harakati zote ambazo zinawezesha utunzaji na kulinda mazingira. Kwa hiyo katika jarida hili kuna mambo mengi ambayo yameandikwa ambayo lengo lake kuu ni kuamsha watu, kuhakikisha watu wanafahamu kwamba ana mwito, ana kitu cha kufanya, ana wajibu wa kufanya katika mazingira.
Asante sana. Unajua tumekuwa tukishuhudia watu wachache sana wakijiengage kwenye masuala kama haya. Wewe umeniambia umemaliza chuo mwaka 2020. Pengine hii ilikuwa kwenye background au ni kitu ambacho ulikuwa umeplan kufanya muda mrefu au ilikuwaje umemaliza tu mwaka 2020 sasa hizi umeingia kwenye kupambana na mazingira? Mwingine pengine angewaza nitafute ajira, nifanye nini? Wewe nini kimekusukuma kuingia moja kwa moja kwa kushughulika na masuala ya mazingira?
Kila kitu ni wewe mtu una nini ndani yako na umepanga vipi kukitumia kile kitu kilichopo ndani yako kufikia sehemu fulani, si tu kwenye maisha yako lakini pia kuisaidia jamii. Mimi nimesoma sayansi ya mazingira kama nilivyokuambia awali, kwa hiyo mazingira ni kitu ambacho nina ujuzi nacho. Mbali tu na kuwa ujuzi nacho, nimeweza kutambua kwamba kina umuhimu na kinagusa sehemu mbalimbali katika jamii yetu. Kwa hiyo mimi nilianza hizi movements nikiwa ndani ya chuo. Kulikuwa kuna organization inaitwa Tanzania Environment Chamber ambayo ilikuwa ina connect wanafunzi wa mazingira wa vyuo mbalimbali. Nikabahatika kuwa kiongozi mle, tukafanya baadhi ya events, lakini pia nilianza kucoordinate, yani nikaanza kupata ile passion ya kufanya hivi vitu. Kwa hiyo nikawa na coordinate wenzangu, tunafanya events. Then nikaja kuona baadaye ninapenda kufanya hivi vitu, nina ujuzi, kwa nini nisitumie kitu nilicho nacho si tu kwa ajili yangu lakini pia kwa ajili ya jamii yangu. Kwa hiyo after kumaliza chuo nikaona ili kitu kiwe na malengo na malengo yaonekane na yafikie mbali na kugusa maisha ya watu wengi, nikaona nifanye process za kuregister organization ambayo ndio hiyo inaitwa Call for Environment Conservation Organization ambayo itakuwa ina operate Tanzania nzima, imeshasajiliwa. Kwa hiyo chini ya hiyo organization tutaweza kugusa Watanzania wengi, Sehemu mbalimbali, lakini tukiwa tumelenga kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa salama na bora kwa kizazi chetu cha sasa na cha baadaye.
Ni ngumu sana kwa binti pengine au kijana ambaye ametoka chuo moja kwa moja akaenda kufungua organization. Changamoto gani ambazo ulikutana nazo kwenye kufungua organization ya mazingira?
Changamoto ni nyingi, kwanza kwa mtoto wa kike, alafu pili umri. Unajua mtu mwingine akikuangalia, watu wamezoea watu wazima au watu wale ambao ni famous sana ndio wanafanya hivyo vitu. Lakini kumbe kuna watu ambao wana mwito, kuna watu ambao wana malengo na kuna watu ambao wamejipambanua na wanajitambua, wanafahamu nini wanataka na nini wanataka kufanya. Kwa hiyo changamoto hazikwepeki, zipo changamoto nyingi, ni wewe tu mtu kuamua kwamba mimi nimelenga kwenda sehemu fulani, haijalishi nitakutana na changamoto gani, nitafika ninakokutaka. Kwa hiyo kitu kikubwa ni hicho, ujitambue, jipambanue na ujue nini unataka, hasa kwa mtoto wa kike.
Watu wengi sana wamekuwa wanafanya shughuli ambazo sio kitu ambacho alisoma, pengine sio passion yake, lakini kwa sababu tu basi ndo nafasi. Wengine wanakuambia bana, ndo kazi ambayo imetokea, ningefanyeje? Pengine ningefanya hiyo hiyo, lakini wewe unaonekana kwamba umefollow your path, kwamba mimi my passion is mazingira, nimesoma mazingira, lakini sasa hizi unafanya kazi za mazingira na ni kazi ambazo umeanza kufanya wewe mwenyewe. Neno la kumwambia pengine yule ambaye anataka follow path yake lakini anaona changamoto, mpe neno.
Ninachoweza kumwambia ni kwamba katika kila kitu unachotaka kukifanya, haijalishi kiwe ni kile ambacho umesomea, haijalishi kiwe ni kile ambacho hujakisomea, fahamu nini unataka, kuwa focused, jitambue na jipambanue. Kujipambanua ni jipambanue, uoneshe una nini ndani yako, ni nini unachotaka kufanya. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa tu, mtu awe focused, jiamini, kuwa na imani, jipambanue, jitambue. Ni hayo tu.